Kauli ya serikali ni moja tu, akisema mkuu wa wilaya ndo amesema. Sasa pasitokee mapinzano baina ya mkuu wa wilaya na wakurugenzi au watumishi wa halmashauri, ya kwamba mkuu wa wilaya anasema watu waendelee na biashara zao kama kawaida na wasifunge biashara zao, lakini panatokea kamata kamata, mshika mshika wa kufunga mpaka kusababisha kufunga watu biashara zao kwa sababu ya kauli mbili mbili. Hili jambo haliwezi likaisha bila watu kukaa. Kwa jina naitwa Maulid Muhammad, ni mwenyekiti wa Umoja wa Wafanyabiashara Mbagala. Kwa masikitiko makubwa tunaungana na wenzetu walioko Manzese na Ubungo katika sura ambayo iliyojitokeza ya kufunga biashara kwa sababu ya malalamiko ya service levy, na hii inatokana na viongozi ima kuto kuchukuliana madaraka au kuto kuangalia madaraka ya mwenziwe. Haiwezekani leo kukawa kuna kauli mbili mbili. Kauli ya serikali ni moja tu, akisema mkuu wa wilaya ndo amesema. Sasa pasitokee mapinzano baina ya mkuu wa wilaya na wakurugenzi au watumishi wa halmashauri, ya kwamba mkuu wa wilaya anasema watu waendelee na biashara zao kama kawaida na wasifunge biashara zao, lakini panatokea kamata kamata, mshika mshika wa kufunga mpaka kusababisha kufunga watu biashara zao kwa sababu ya kauli mbili mbili. Hili jambo haliwezi likaisha bila watu kukaa mezani. Watu wanatakiwa wakae mezani alafu waweze kujadili na kukubaliana. Hiyo ndio suluhu mzuri, na wala sio suluhu kupelekana watu mahakamani na kuoneana. Biashara tayari Mama Samia ameshazifungua na tunafanya biashara kwa uhuru, lakini kuna watu wachache wanataka kusababisha kwamba kuingie mtafaruku baina ya serikali na wafanyabiashara. Hiki kitendo hiki sisi tunalani sana, si kitendo kizuri. Kama sisi watu wa Mbagala tumekaa na mkuu wa wilaya, tumewafikiana na mkurugenzi ametueleza kwamba tuendelee kuwa na subira, wao wakuu wa wilaya watapokutana mpaka kufikia kwa mkuu wa mkoa, kisha baadaye mkuu wa wilaya atatoa majibu. Sasa kabla hujasubiri majibu unashikwa, unafikiria ni kitu gani? Matokeo yake ni maana wafanya biashara wanafunga biashara. Sababu zenyewe ni hizo, kuto watu kuwafikiana viongozi, mkuu wa wilaya na halmashauri. Akisema mkuu wa wilaya tusubiri, watu waendelee kusubiri, lakini sio kuwa na kauli mbili mbili. Hiki kitendo hiki sisi tumelani sana, lakini tunaomba kila jambo, biashara zimeshafunguliwa na mambo yameshakuwa mazuri na yanaendelea kuwa mazuri zaidi. Sasa tumsaidie Mama Samia Suluhu Hassan, si kuwa na makinzano mengine. Hali hii inatishia amani watu wa Manzese. Kitu kikubwa zaidi ni kukaa mezani, lakini kukaa mezani hakuwezi kupatikana suluhu bila ya wao waendeshaji wa halmashauri kukaa na mkuu wa wilaya na wafanyabiashara. Ndio suluhu hiyo tu basi, hakuna kitu kingine.
Kwa majina naitwa Goodluck Daudi Chaula, ni mjasiriamali biashara za nafaka Mbagala Rangi Tatu. Mimi kama mjasiriamali nimesikitika kidogo kusikia wenzetu kule Manzese leo hii wamefunga maduka na wao wakiwa wakipigia kelele swala moja la service levy. Kwa upande wangu kama ni moja ya wafanyabiashara, nilikuwa ninaomba serikali yetu sikivu kama ilivyoweza kutusikiliza sisi huku kwetu Mbagala. Kwanza nipongeze hata kwa uongozi mkuu wa wilaya ya Mbagala walivyoweza kutusikiliza kutoa zuio kwa ajili ya ile kamata kamata iliyokuwa inaendelea kwa wafanyabiashara wa Mbagala. Rai yangu ni kwa naiomba serikali yetu sikivu kwa kitendo kinachoendelea kule Manzese waweze kukaa nao chini waangalie tatizo ni nini, kwa sababu kimsingi madai yao au ombi lao kwa serikali ni swala moja la service levy. Kikweli habari ya service levy kama wajasiriamali ni swala ambalo kimsingi linatuumiza, na tunaiomba serikali iweze kukaa chini kupitia kidogo hii sheria angalau iwe rafiki kwa wafanyabiashara. Kwa hiyo kama mimi ni miongoni mwa wafanyabiashara, ninaungana nao kupaza sauti zetu kwenye serikali yetu sikivu iweze kutusikiliza na ikiwezekana ikawa nao chini kwa ajili ya kuhakikisha wanamaliza hizi kero au haya matatizo yanayowakabili.